Kupitia mtandao wa Instagram wa Kigogo ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi kwenye hili taifa letu la Tanzania, hususan kile ambacho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewafanyia Nape na wenzake. So bana, Kigogo aliweza kuiposti hii picha na akaambatanisha na maneno yanayosema, ukimfukuza kichaa mfukuze na makopo yake asije kurudi. Hii ni caption ambayo inamaanisha kwamba ukimtoa Nape basi mtoe na wengine ambao wanamzunguka. So hata ukitazama katika hii picha utaona kuna mguu, huu mguu umevalia viatu vya kike, kwa hiyo huu ni mguu wa mwanamke, lakini Nape yuko chini akiwa na nundu na mabandeji. Kwa hiyo ukitazama tu hii picha utakuwa unaelewa kwamba inazungumzia kitu gani. Lakini hakuishia hapo tu bwana, akaenda akaposti tena picha nyingine ambayo inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amesimama amekasirika kweli kweli. So bana, wengi hii picha wakiitazama tu pia watajua kile ambacho kinachoendelea kwamba sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kweli kweli kulivalia njuga. Na hapo utaona kavua viatu vyake vya kawaida kavaa buti, lakini akiwa amekasirika kweli kweli. So hizi ni picha ambazo zinachorwa na Masudi Kipanya, na Kigogo aliposti na akaandika kabisa umeelewa nini? Kwa hiyo bana, kuna watu ambao walikuja na kucomment vitu vingi sana, lakini tukirudi kwenye kile ambacho kinamuhusu Nape Nnauye, kwenye comment watu wengi bwana wakaja kutoa mawazo yao. So baada ya kuona hii picha ambayo ni katuni fulani, lakini kuna kitu inachofundisha kwamba kuna kitu kimejificha ndani yake ambacho watu wengi wakikitazama basi wanakielewa kwa haraka zaidi. So bana, kuna huyu Albert Fen akasema, kusema kweli mimi sifichi, mama yetu kipenzi Samia amefanya vizuri sana kuwatumbua hawa watu, ila bado mmoja tu Mwigulu ana kiburi mno. Huyu mwingine anaitwa Timothy akasema watarudi, ni swala la muda tu, mwaga maji kulia, anamwaga maji kulia, anafungua wa kushoto. Huyu mwingine akasema bado mzee wa tai ya bendera. Mzee wa tai ya bendera, basi najua wengi mtakuwa mnamjua. Kuna huyu Beni Komanya akasema sasa Nape kwa nini gari ikamwacha? Si angevumilia kidogo tu amrudishe na aondoke naye. Kuna huyu mwingine Moses Mushi akasema wabalazani walizani hii nchi ni ya baba yao. Dasi akaweka neno kidogo ambalo sio zuri. Mama umenifurahisha sana kuondoa hawa kenge na 2025 ubunge wa usikie kwenye redio vinawaza urais tu, yani Makamba awe rais kabisa wa hii nchi. Du aise, mbona ningeama. Huyu mwingine Msangi Hemedi akasema wale wa mama walolala chini akawakanyaga mgongoni na matako yao ndio kitu inamla hadi leo. Kuna ile ambayo Nape aliifanya kule kwa ambapo mama alilala chini, Nape akawa anapita juu akiwa anawakanyaga. Kwa hiyo jamaa akaja kuzungumzia comment yake kwa namna hiyo. Kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Zoya Grace akasema ila huyu baba ni kama ana mkosi na awamu mbili, ya tano alijikweza akang'olewa, na ya sita nayo katumbuliwa, asigombee tena, ameshavuna vya kutosha. Huyu Benjamin Wililo akasema ubaya ubwela. Huyu mwingine ambaye anaitwa Jukyun akasema naye ubaya ubwela. Huyu Mkwabi Mchina akasema wapo kitu kimoja wanatuzuga tusisahau, alafu awamu ijayo atawarudisha madarakani tena. Kwa hiyo bana, hili sakata kuhusiana na Nape bado linapamba moto. Kwa hiyo nimekuletea hiki ambacho Kigogo alikipost kwenye Instagram na watu wakaja kucomment. Kwa hiyo kama utaenda kule Instagram utakutana na comment nyingi nyingi kweli kweli. So nawe tuambie hapo kwenye comment, ukitazama picha hii ya pili ya Mama Samia Suluhu Hassan akiwa amevalia viatu vinaonyesha viatu vya kazi kweli kweli, na akiwa amevivua viatu vya kawaida. Hii kwa yule ambaye aliichora Masudi Kipanya alikuwa anamaanisha nini? Drop comment, tukomentishe kinoma noma. Usisahau kusubscribe. Bye bye.